Akasema ya kwamba ugonjwa huu wa Lazaro sio wa mauti. Haleluya. Bali ni utukufu wa Mungu udhihirishwe kwao. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi wanaomtumikia Mungu na wanapitia katika changamoto na wanaona kana kwamba hiyo huduma wanaofanya ni bure kwa Mungu? Hapana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni wakati wa Mungu anapatia wale maadui wako wainuke, waongee sana, ili Mungu ajitukuze yeye mwenyewe. Haleluya. Praise the Lord. Amen. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 5 akasema ya kwamba naye Yesu alimpenda Martha na ndugu lake Lazaro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu mzuri lazima apendeke. Haleluya. Mtumishi mzuri lazima apendeke. Si ati ya kwamba Yesu alikuwa anatafuta uchumba kwa Martha ama kwa Mariamu. Haleluya. Lakini mtu wa matendo mazuri anapendeka. Haleluya. Maana Martha na Mariamu walishikana wote, wakatembea kwa njia moja, na naye Mariamu akachukua fursa akaenda katika miguu ya Yesu. Haleluya. Na akampaka mafuta ya thamani kwenye miguu yake. Hakutafuta kitambaa, hakutafuta taulo, alitumia nywele ya kichwa chake kumpaka miguu ya Yesu. Haleluya. Matendo unaofanya katika nyumba ya Mungu, hayo ndiyo Mungu anaangalia, hayo ndiyo Mungu anahesabu, ili ukombozi uje katika familia yako, ili ukombozi uingie katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu sana. Haleluya. Basi waliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwepo. Bwana asifiwe sana. Yesu aliposikia kwamba Lazaro kabisa hana nguvu, nasikia kwamba Yesu hajui. Haleluya. Praise the Lord. Yesu si mwanadamu. Haleluya. Hata wakimweleza alikuwa anajua. Amen. Bible inasema ya kwamba wakati walimwambia hawezi, aliendelea kukaa hapo siku ngapi? Siku mbili. Bwana asifiwe sana. Na Lazaro ni mgonjwa, anapinduliwa. Haleluya. Analishwa, hawezi jilisha. Lakini Yesu ameendelea kukaa pale. Haleluya. Anaokota taka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo muda ilikuwa ni ya wale wa kuongea waongee. Haleluya. Wa kupinga wapinge. Lakini utukufu wa Mungu lazima ujidhihirishe. Haleluya. Sema amen. Ambia jirani yako wacha waongee. Haleluya. Mwambie wacha waongee. Bali utukufu wa Mungu ujidhihirishe. Haleluya. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Sikia. Wamekaa pale na Yesu hajatake action yoyote. Akawaambia wanafunzi turudi wapi? Uyahudi tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sometimes unataka umpatie maadui nafasi. Haleluya. Usipigane nao, usikuwe na pressure nao, wapatie time. Bwana asifiwe sana. Walipokuwa wakienda, sikia Biblia inasema kwamba wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wanakutafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Haleluya! Sisi wanadamu, ukiona mtu akupendi, Tena unakaa mbali na yeye. Lakini sio hilo Yesu alitufunza. Kwa hiyo andiko tunasoma ni kana kwamba Yesu akasema ya kwamba hata kama Wayahudi walikuwa wanatafuta wanipige mawe, bado ninawatafuta wana wa pendo. Haleluya. Na ndio maana kanisani watu hawaongeleshani, watu hawapendani, kwa sababu uadui uko ndani yetu. Haleluya. Na Ukristo ambao tunabeba sio Ukristo wa uadui, ni Ukristo wa upendo. Haleluya. Na ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu na akatuletea mwanao wa pekee. Bwana asifiwe sana. Huo upendo wa Yesu ndio tunatembea nao. Amen. Haleluya. Yesu akawajibu, je, sasa saa za mchana si 12? Yaani maswali anauliza. Mtu akienda mchana ajikwae kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Sikia. Bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ati saa za usiku si 12. Bwana asifiwe sana. Hayo ni maswali Yesu alikuwa anauliza wanafunzi. Hayo ni maswali ambayo Yesu anauliza kanisa sasa hivi. Roho wa Mungu anaongea na mtu ambaye ako katika ibada ya asubuhi ya leo, ya kwamba ukitembea masaa ya usiku hautaona nuru, utaona masigangwe ambayo inafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akamwambia, lakini mtu akitembea mchana nuru huonekana. Haleluya. Maana nuru iko ndani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Praise the Lord. Nakwambia mtu wa Mungu, matendo yako ndio itakayokuleta ukombozi katika maisha yako. Matendo ya Mariamu ndiyo aliyomwokoa Lazaro. Hata kama Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, lakini kuna kile kilifanyika kwenye madhabahu. Kuna ibada ambayo ilifanyika kati ya Yesu na Mariamu. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Bwana, tunapojitolea na kujituma kwa kazi ya Bwana, sio bure, haina hasara. Siku moja tutauvuna kwa mema tunaotenda katika madhabahu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Bible inasema ya kwamba namalizia. Aliyesema hayo kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala. Haleluya. Lakini nakwenda nipate kumwamsha. Haleluya. Yesu alimwacha Lazaro akiugua. Aliacha Lazaro na uchungu na akarudi Uyahudi. Na aliporudi katika Uyahudi, ripoti ikafika ya kwamba Lazaro amepumzika. Haleluya. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini naomba kwenda nipate kumwamsha. Kile kinachojidhihirisha hapo ni utukufu wa Bwana. Kwa wale ambao waliongea, kwa wale ambao walidhania Yesu atamwokoa Lazaro. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi wale wanafunzi wakamwambia Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Bwana asifiwe sana. Maneno ya Yesu ni mafumbo. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi hawakuwa wanajua maana ya kulala. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa anawanenea kuhusu mauti, lakini hao walidhani.
Bwana asifiwe sana. Ni usingizi wa kawaida. My God. Basi ikafika wakati sasa Yesu kurudi katika ile jamii ili apate kuamsha Lazaro, ili ile utukufu wa Mungu ujidhihirishe. Kumbuka inasema ya kwamba pale juu tulipoanza kusoma akasema kwamba ugonjwa huu wa Lazaro sio ugonjwa wa mauti, bali wa utukufu wa Mungu fanya nini? Udhihirishwe. Bwana sana. Hata wewe nataka nikwambie mtu ambao katika ibada hii leo, hayo majaribu unayopitia, hebu jiulize mara 10. Bwana sana. Ni utukufu wa Mungu ujidhihirishe. Amen. Ama ni mapigo ninayopitia kwa sababu ya maovu ninayotenda. Haleluya. Basi Tomasi aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufuate pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Sikia? Kwa hivyo Yesu alitoka, alikaa kwa kina Lazaro siku 2. Lakini amekaa karibu sema karibu mwezi. Akarudi. Aliporudi, Lazaro ashakufa, amewekwa kwenye kaburi, amezikwa siku ngapi? Siku 4. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa hata amenuka. Bwana asifiwe sana. Utukufu wa Mungu ukishuka, haleluya, kila mateka inaachilia watu, kila kamba inakatika, kila minyororo inakatika. Maana wakati wa Bwana ukifika, utavishwa utukufu ambao sio wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Uyahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maombolezi yanafanyika kama kawaida. Amen. Watu wamefurika pale, lakini hawakujua kwamba kuna kile kitafanyika leo ambao kitashangaza ulimwengu, ambao kitashangaza maeneo. Amen. Praise the Lord. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani faragaruza. Martha.